Kilichopo ni kwamba binadamu hawakutokea ndani ya ulimwengu huu, lakini binadamu ni viumbe ambao wametokea sehemu nyingine, na sehemu hiyo ni sehemu gani ndiyo tunakujuza kwa siku ya leo. Najua humu kuna watu wana dini zao. Mimi nitakachokifanya nitawaomba tu tuachie pembeni imani zetu ili tuyafikirie haya wayasemayo watafiti wenzetu katika nchi za watu hawa ambao wanaishi hapa ulimwenguni, na hasa wale watu wa nchi za Ulaya, Marekani na wengine ambao wanapenda kutafiti sana. Katika uchunguzi wao wanaona kuna vitu kwa mwanadamu haviendi sawa kiasi cha kwamba wanakwambia ni kwa sababu yeye sio wa asili hii. Tuangalie, je, binadamu kweli ni wa asili hii? Vyanzo mbalimbali vimekuwa vikitoa sababu mbalimbali zinazodai kuwa changamoto zinazomkabili binadamu kulinganisha na viumbe wengine hasa hasa wanyama waliomo duniani ni uthibitisho wa kipekee kuwa asili ya binadamu sio dunia hii ambayo mwanadamu anaishi, hii sio earth, sio globe hii ambayo tunaiona tunaishi kwa sasa hivi. Eti vitu vingi wanasema vinasababisha au vinaonyesha kwa nini mwanadamu hakuweza kutokea katika nchi hizi. Yapo mengi yanayodhihirika kwa akili za kibinadamu yakionyesha binadamu kutokuwa na asili ya hapa duniani, kwa maana ya kuwa mwanadamu alitoka mahala pengine ambako sio duniani. Na baadhi ya hoja zinazotolewa kuonesha kuwa binadamu alitoka nje ya dunia hii ni kama haya ambayo yanaongelewa na watafiti walio wakubwa. Haya nayo nami ndo nataka tuangalie kiundani. Wanasema kuwa ukubwa wa vichwa vya watoto wachanga, yaani hii ikimaanisha mwanamke kujifungua kwa tabu kutokana na ukubwa wa kichwa cha mtoto ukilinganisha na ukubwa wa vichwa vya wanyama wengine. Sasa hapa hii isilinganishwe na wale wanyama wakubwa wakubwa, hapana. Yaani kwa nature ya mnyama na kwa nature ya binadamu, mwanadamu inaonekana kwamba mtoto anakuwa na kichwa kikubwa, lakini wakati mwingine wakisema kwamba ni shapeless, kwamba hicho nacho chawezekana ikawa sababu kwa nini mwanadamu si asili ya dunia hii. Labda. Lakini kitu kingine ni kwamba kuunguzwa na miale ya jua au sun rays, kwamba ni sababu nayo inaweza kuonyesha kwamba mwanadamu hakutokea hapa, si asili yake. Maana yake ingekuwa ni asili yake kusingekuwa na miale ya jua inamchoma, kwa sababu kingekuwa ni kitu cha kawaida, asingekimbia jua wala asingekimbia miale hii kwa kuwa eti inamuumiza, kwa sababu si nature yake, ndiyo maana inamuumiza. Lakini kitu kingine cha tatu wanasema kuwa binadamu kuumwa umwa ovyo ovyo, yaani hii inasemekana kuwa ni dalili kuwa binadamu hafurahii hata kidogo mazingira ya dunia hii, hafurahii kuishi katika dunia hii ambayo inasemekana yeye ni mgeni, hivyo lazima akutane na magonjwa kwa sababu ameingia kwenye environment ambayo si yake, ameingia kwenye mazingira ambayo hakutakiwa kuishi, na ndio maana wanasema kwamba sasa yeye lazima aumweumwe ovyo ovyo kwa sababu seli za miili ya binadamu haikutengenezwa ili kuweza kuishi katika dunia hii. Kitu kingine cha nne wanachosema ni kwamba migongo kukaa vibaya na kutoendana na gravity ya dunia. Yaani ukiona mgongo wa mwanadamu ulivyo na gravity wanaosema ya dunia inavyoenda, wanakuambia kwamba ni vitu viwili tofauti. Mgongo unaenda tofauti na gravity. Hiyo nayo inaweza kuonyesha kwamba asili ya mwanadamu si dunia hii, wanasema hivyo. Lakini wanaendelea kusema kuwa mwanadamu kujihisi kuwa hapa duniani si nyumbani. Ukweli ni kwamba wapo wengi, tukirudi kwenye dini kidogo, wanasema kwamba mwanadamu asili yake si hii, alitoka mahali pengine na hakika atarudi mahali pengine tena ambapo patakuwa pa kwake. Labda yawezekana. Tukumbuke kuwa kuna theories zinazosema kuwa binadamu anatokana na wanyama. Je, Nayo ikoje? Labda inaweza kuonyesha kwamba si wa asili hii. The nature of human is animals. Kwa hili inaonekana binadamu tabia nyingi hufanana na ile ya wanyama kwa sababu nature yake ni wanyama. Lakini pia na hapo ndipo idea kuwa sasa wenye theories wanaotengeneza theories hapa ndipo wanakuja na idea kuwa binadamu walianzishwa na miungu waliokuja duniani, na theory hizi au theory hii inaleta mantiki kidogo kama challenging idea kwa upande wa uumbaji, japo Mungu atabaki kuwa muumba wa kila kitu. Sasa hapa ndipo wakati wakiwa wanajadili hayo yote, kwa nini binadamu anaonekana kutokuwa wa asili ya dunia hii, na ndio theories hizo zinapatikana kwamba kumbe kuna miungu wengine akina Anunnaki na wengine wanasemekana kwamba walimuumba binadamu. Lakini mtu naweza kujiuliza, je, yana ukweli ndani yake haya? Lakini ikumbuke kwamba tofauti tu inakuja kwa binadamu kwa sababu wana uwezo mkubwa sana wa kutumia ubongo, na ukilinganisha na ubongo wa binadamu na tembo ama dolphins zipo sawa kwa sehemu tatu, na labda ujazo wa ubongo au ule ubongo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu binadamu ana ubongo ambao haupungui kilo moja. Na kwa upande wa backbones au kwa upande wa mfupa ile ya mgongoni au uti wa mgongo, pia hata wanyama wanayo, mtu naweza kusema hivyo. Lakini tukienda kiundani zaidi, hebu angalia historia wakati binadamu wa mwanzo kabisa waliokuwa wakijulikana kama Homo sapiens. Na hapa ni kukumbushe kwamba hapa maana yake ni application ya theory inayosema kwamba binadamu ametokana na nyani au na wanyama. Sasa unaambiwa kwamba Homo sapiens walipoanza kutoka Afrika walikutana na Neanderthals na wanyama wengine waliojulikana kama Denisovans katika eneo la Minor Asia au Middle East, wengine wanaita hivyo. Historia inasema hivyo kwa sababu Homo sapiens ndio waliodominate na kuwaua hao wengine, lakini ni swali ambalo linaendelea kuwa gumu kwa sababu unapotafuta asili ya binadamu hakika itakuwa complicated ukifuata maagizo ya hawa watu. Lakini kwa kuwa Homo sapiens walitokea Afrika, basi walikuwa weusi, na ndiyo maana maeneo yote ya kusini mwa Asia, India, Papua Guinea na Australia ambako hakukuwepo Neanderthals na Denisovans, Homo sapiens waliendelea kuwa weusi. Hawa Neanderthals na Denisovans wao walikuwa Homo erectus wakati wakiwa wanapingana na Homo sapiens. Na Neanderthals ndio hawa watu ambao ni wazungu wa sasa hivi tunasema white people, ndio walikuwa wanajulikana kama Neanderthals. Lakini Denisovans hawa wao ni wale watu tunasema wanjano au yellow, na hao watu ni watu kutoka Asia. Na swali linaendelea kuwa ni kwa nini hawa sasa waendelea kuwazidi uzuri na akili watu ambao ni weusi, ambao inaonekana kwamba walianza kumiliki dunia. Mengi yote hayo ni katika kutafsiri kile ambacho kinaonekana kwamba asili ya mwanadamu si ulimwengu huu. Lakini hata kama ukitafuta ndani ya wanyama utakutana na complications ambazo zitakuwa hazina pa kuishia, kwa sababu zitabaki ni theory za watafiti wakubwa.